Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa msingi wa maisha ni kazi. Yaani usipofanya kazi, manake hata wahenga walisema asiyefanya kazi na sile. So usipofanya kazi katika maisha, ndugu yangu, tambua kwamba ni jango nalikaribisha katika maisha yako. Kwa lazima ufanye kazi. Wakati huo huo ukimwomba Mwenyezi Mungu akujalie katika kazi zako. Ndio maana hata makanisani, misikitini, wanakuwa wanatoa neno la Mungu kwa kusema kwamba inatakiwa mtu ufanye kazi huku ukifanya, unatakiwa mtu muombe Mungu huku ukifanya kazi, na usije tu kumuomba Mungu ukitarajia miujiza itakuja utakuta kuna pesa ndani kwako ziokote. No, inatakiwa ufanye kazi kwa juhudi, ndipo maisha yatasonga. Tuko na Nandy na Ndela. Watu wanasema kwamba Nandy ndo mtu ambaye anamrisha BILNAS, NANDY anamzidi kipato BILNAS, NANDY anamuendesha BILNAS, NANDY amemtawala BILNAS. Ndio maana BILNAS yuko mpole kwenye kila shughuli ambayo inakuwa inafanyika. Kwamba BILNAS anakuwa mpole, mnyenyekevu, mtaratibu. So watu wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba hapo bwana design kama ameshawekwa chini. Unaona bwana, yani hana sauti kwa mwanamke wake. Kwa hiyo watu wanasema hiyo yote ni kwa sababu NANDY ana kipato kikubwa. Lakini kipato kinapatikanaje? Kipato kinapatikana kwa kufanya kazi. Kuna wengi ambao wanatamani wapate wanaume na waheshimiwe kama ambavyo NANDY anaheshimiwa, lakini pasipo kupata kipato, pasipo kutengeneza kipato chako mwenyewe, basi heshima ambayo mnaiona NANDY maybe anapewa na BILNAS, kama ni kweli anaheshimiwa kwa sababu ya pesa zake, basi hata wewe kama unataka upate mwanaume wa kukuheshimu unabidi utafute pesa. NANDY ni mwanamke ambaye anafanya kazi sana kwa juhudi mno, ukiachilia mbali na kuwa msanii wa muziki, lakini pia ni mfanyabiashara, lakini pia bado ni mwigizaji. Unaweza kuona ni kazi mbalimbali NANDY anazifanya ili mradi tu kuweza kumuingizia kipato. Kwa maana yake akikusanya kusanya huku na huku huku na huku, mwisho wa siku nakuja anashangaa pap, tayari anapata pesa kumnunulia range mwanaume wake, na hata ateteleki kiuchumi. Anamnunulia kitu fulani mwanaume wake, anamtoa out, kama ambavyo watu walisema kwamba hata kipindi ameenda Dubai, Paris, sijui wapi, Ufaransa, pote huko NANDY ndo alikuwa anagharamia kila kitu. Unaona bwana, Dubai, Ufaransa, Paris huko, sijui wapi na wapi, sehemu tofauti tofauti, wanasema kwamba NANDY ndo alikuwa mtu pekee ambaye anagharamia kote huko. Kwa maana yake cha msingi ni pesa, na NANDY anafanya kazi kwa juhudi. Kupitia Snapchat yake ameweza kuposti hapa video zikimuonesha akiwa location, akiwa na shoot series yao ya Huba. Tunafahamu yupo kwenye Huba na kiukweli anafanya vizuri sana kule. Kipindi ana ujauzito aligeuzwa kuwa mbuzi mpaka akajifungua ni mbuzi. Sasa hivi naona mambo yamekaa shwari, ile mbuzi imetibiwa na imerudi tena kuwa mtu ambaye ni NANDY. Sasa kasi bado inaendelea, muziki ni ule ule, maigizo kwa wingi. Tuangalie jamani hapo video ambazo NANDY kaweza kuziposti.